Donald Trump, rais wa Marekani, ameweka wazi hisia zake akisema hampendi rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, huku akisema anamchukia kiongozi huyo kutokana na kile anachokifanya. Rais Trump ambaye alisema hapo awali kabla ya kuingia madarakani na kuapishwa kuwa rais kwamba baada ya masaa 24 angeweza kutatua ugomvi kati ya Urusi na Ukraine, bado yupo katika hali ngumu, kwani bado vita hivyo vinaendelea huku Urusi ikiendeleza mashambulizi katika ardhi ya Ukraine, huku Ukraine nayo ikijibu mapigo. Trump anadai yeye si shabiki wa Zelensky, kiongozi wa Ukraine. Anadai kwamba hajafanya kazi kubwa zaidi. Rais huyo wa Marekani alisema kwamba yeye hakubaliani na kile ambacho bwana Volodymyr Zelensky anakitenda, huku akiweka hisia kwamba hafurahishwi kabisa na kiongozi huyo wa Ukraine. Katika mkutano na waandishi wa habari akiwa na waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni katika ikulu ya White House siku ya Alhamisi, waandishi wa habari walipendekeza na kumuuliza Trump, je, anamshikilia Zelensky kuwajibika kwa mzozo wa Urusi? Alisema, simwajibiki Zelensky, lakini sijafurahishwa na vita hivi anavyoviendeleza, alisema Trump huku akijibu, kwa hivyo sina furaha naye na wala simpendi na sifurahii mtu yeyote anayehusika na kumuunga mkono. Trump aliendelea kusema kwamba Urusi ina jeshi kubwa kuliko Ukraine. Ikiwa wewe ni mwerevu haujihusishi na vita, simlaumu, lakini ninachosema nisingesema amefanya kazi kubwa zaidi. Sawa? Mimi si shabiki wa Volodymyr Zelensky na wala simpendi, anasema hivyo rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Trump kwa mara nyingine tena amedai kuwa mzozo haungeanza chini ya uangalizi wake na amemlaumu mtangulizi wake rais wa zamani wa Marekani Joe Biden. Ingawa Trump ameikosoa Urusi wakati fulani, amekuwa akipinga mara kwa mara kwamba Zelensky alishindwa kuhitimisha makubaliano ya amani na Moscow. Huwezi kuanzisha vita dhidi ya mtu mara 20 ya ukubwa wako na kisha kutumai kwamba watu watakupa baadhi ya makombora, alisema Jumatatu ya wiki hii. Wakati wa majibizano makali katika ikulu ya White House mwezi Februari, Trump na makamu wa rais JD Vance walimshutumu kiongozi huyo wa Ukraine kwa kutoshukuru msaada wa Marekani na kucheza kamari na vita vya tatu vya dunia. Rais wa Marekani na wapatanishi wake walisema wanalenga kusuluhisha usitishaji vita haraka iwezekanavyo na kutia saini makubaliano ya kupata faida kutoka kwa utajiri wa madini wa Ukraine. Trump amekataa kutoa dhamana maalum kwa usalama kwa Kiev. JD Vance, makamu wa rais wa Marekani, alisema wiki hii kwamba madai ya Zelensky kwamba utawala wa Trump unauza habari za Warusi ni upuuzi. Lakini pia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ilifikia hatua akihisi kwamba pengine rais wa Marekani Donald Trump amekuwa kiongozi ambaye amekuwa ndumila kuwili, kwa maana wakati fulani alikuwa kama vile akiwa upande wa Ukraine, lakini kwa namna moja ama nyingine yupo pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin. Hata hivyo, rais wa Marekani Bwana Trump amemweleza wazi rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba angetamani angeachana na vita hivyo, kwani vinasababisha mauaji ya halaiki na kusababisha watu kuteseka, lakini Zelensky ameendelea kusalia madarakani kama kiongozi dikteta katika siasa za Ukraine. Kiongozi huyo hata hivyo ameongeza miezi mitatu ya kuiendesha nchi kijeshi, huku akisema kwamba bado hali haijawa tulivu katika namna moja ama nyingine, na hivyo anaamini katika miezi hiyo mitatu, kwa maana siku 90, hali inaweza kuwa nzuri zaidi na hatimaye kusitishwa kwa mapigano, licha ya kwamba bado hajaweka wazi kama atagombea kuwa rais wa Ukraine ama la. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.